Moja kati ya vitu ambavyo alivifanya vya kihistoria na vya kiujasiri, John Pombe Magufuli aliamua kwamba sasa ujenzi wa treni ya mwendo kasi ya kisasa, yes, SGR ianze kutengenezwa.
Treni ya kisasa ya umeme. Treni ya kasi ya kisasa.
Kelele ilikuwa ni kubwa kwa kuamini kwamba huo mradi ni wa hela nyingi, ukizingatia kuna mradi mwingine wa hela nyingi wa bwawa la Mwalimu Nyerere.
Hautawezekana pia.
Lakini aliamua na vikaanza, na kelele zote zinapigwa, lakini ngoma zina kokoto zinamwagwa, mataaluma yanafyatuliwa, yanawekwa. Nikasema sasa ni muda wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na yeye kujenga mradi ambao utabakia ni historia yake, hata kama hataumaliza mpaka muda wake wa uraisi, lakini mradi huo umeanza, ambao ni ujenzi wa daraja la kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar.
Yes, ulisema. Zanzibar.
Unakumbuka nilisema?
Ulizungumza juzi kushinda jana.
Ehe, nikasema kwa hiyo aanze uje, kwa sababu this time uzuri nchi hizi zote mbili, Zanzibar ina rais Mzanzibari na bara pia kuna rais Mzanzibari. Kwa hiyo muungano wetu unaongozwa na marais wawili ambao wana asili ya Zanzibar, wote ni Watanzania.
Lakini wote ni Watanzania.
Kwa hiyo nadhani ni muda mzuri wa kuzimaliza zile kero zote kwanza za muungano za Wazanzibari na yes, na pia kufanya huo mradi wa tuungane sasa, tusiunganishwe na maji, tuungane kisimenti simenti,
Zimebaki 4. Kibarabara.
Na
wasimentie kwa
Tutakuwa
hakika
kujenga daraja.
tunaenda Zanzibar
daraja hilo litaitwa daraja la Muungano, na uhakika.
Wow.
Yes, na unaweza
Na si bila hata kupinga, na naona hilo jina limepita.
Mbona tutakuwa tunaenda Zanzibar kila weekend?
wewe unahisi kama ni
The Union Bridge.
yeah, inawezekana ikawa ni nzuri sana. So leo
Inawezekana, yes.
Leo.
nimeona picha ya mchoro wa daraja la kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar.
Yeah.
Hivi ni Dar es Salaam ile inatulia
Zanzibar.
Yes, kilichotokea ni kwamba nitakusomea hapa.
Dar es Salaam sehemu gani inapotulia sasa? Nisomee.
Serikali imeanza mazungumzo na kampuni ya China Overseas Engineering Group Company inaitwa COVEC, ambayo inaonyesha nia ya kutekeleza katika ujenzi wa daraja litakalounganisha Tanzania bara na Zanzibar. Naibu Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Godfrey Kasekenya amesema bungeni leo tunavyozungumza kwamba mazungumzo haya yalianza Machi 11 mwaka 2023 na yanahusisha wataalamu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi kwa upande wa Tanzania bara na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa upande wa Zanzibar.
Okay. Okay.
Akijibu swali la mbunge wa viti maalum Mwamtumu Dua Haji aliyetaka kujua mpango wa serikali kujenga daraja hilo, naibu waziri Mheshimiwa Kasekenya amesema bado mazungumzo yanaendelea na serikali inakusudia kujiridhisha na teknolojia itakayotumika katika ujenzi wa madaraja makubwa kabla ya kuanza ujenzi huo.
Yeah.
Na nukuu yake ipo hapo.
Yes, kwa hiyo Biadela tutegemee kwamba tutakuwa tunaenda Zanzibar kwa gari. Itakuwa ni na ujue madaraja kama haya huwa yanajengwaga barabara ya kwenda ya kwenda, ya kurudi ya kurudi.
Yanahisi kila weekend utakuwa Zanzibar.
Ambapo hili daraja litashirikisha pia ujenzi wake utashirikisha, maana nukuu inasema watashirikisha taasisi sekta binafsi katika utaratibu wa PPP, Public Private Partnership.
Private partnership.
Yaani kana kwamba baadaye tutakuwa tunalipia
Sasa kabla ya hapo,
Ni bora hata tukilipia ni
kusafiri hapo.
kauli yako hiyo,
sawa tu.
Inakuwa karibu sana hiyo.
hii kauli ya kwako ya juzi na ya leo ya naibu waziri inaungana na kauli iliyotoka Disemba 22, 2019, ambapo sasa mwenyekiti wa baraza la diaspora duniani, yani Tanzania kwa mfano inaitwa TDC Global, wanamuita Norman Jackson, amesema kuwa Watanzania wanaoishi nje, yani diaspora, wapo kwenye mkakati wa kujenga daraja lenye urefu wa takriban kilomita 30.01 kutoka Dar es Salaam hadi Zanzibar.
Tulipe tu kwa kweli.
Mwaka gani huu? 2010. Ina maana sasa wizara pia inaweza kwa, hii ndio sekta binafsi hiyo, diaspora.
Nadhani umesikia Adela. Unaweza ukajikuta mnalipa tu 15,000 labda kuvuka.
Hata 20, hata 30.
Yes, ambapo utavuka kwa uharaka zaidi.
Si unavuka na gari yako?
Unavuka kwa haraka ujue.
30 kubwa,
Unavuka.
Hapana. Tulipe tu. Kwani kwenye boti unatumia shilingi ngapi seki? Sasa.
50 mpaka 100,000 watu wanatumia kwenda kwa VIP.
Sasa lakini nawe naye Adela nani nani nyingi. Kwenye boti utumii mafuta yako.
Ngapi?
Sawa.
Hapo unajua wewe utatumia mafuta yako, utatumia vipuli vyako, swala la msingi wakati daraja linajengwa na ile hoja yetu ile ya uvushwaji wa magari nao waishikie bango jamani.
Wataweka bei ambayo ni reasonable.
So ninaenda kuchukua gari yangu Zanzibar, navusha kwenye daraja, nikifika hapo darajani narudishwa, wanataka mahela mengine ya kuzidi.
Unapenda mserereko.
Sasa hawa diaspora walienda mbali zaidi. Hii kitu ni muhimu sana tukaifahamu pia. Mapendekezo matatu ya ujenzi wa daraja hilo yametolewa, ambapo moja ni kujenga daraja kupitia ndani ya bahari, moja hiyo. Pili, daraja kupita juu ya bahari, na tatu, daraja litakaloelea majini ambalo ndilo lililopendekezwa na ujenzi wake ni rahisi, maana linatengenezwa nchi kavu na kusafirishwa kwa meli kisha kuunganishwa baharini.
Yeah. Kuunganishwa.
Linakuwa linaelea.
Wow.
Sasa sababu za kulichagua hilo daraja, wanasema daraja sikiliza bwana,
Unaweza kukuta limehama hilo. Huu seki unajua kuna vitu na
Aliwezi kuelea kuhama bwana.
hao ni wataalamu. Wewe unafikiri kuelea linaelea kama linavyoelea, linanesa nesa hivi, linakuwa zito.
Si linakuwa pia limeshikiliwa.
Maji yani linakuwa maji yanagonga. Ushaona meli na yumba yumba hivi, meli inaenda still hivi, kuna utaratibu unawekwa.
Jamani, tujengee bwana.
Sikiliza sasa, daraja la ndani ya maji halikuchaguliwa kwa sababu ndani ya maji kwenye kina cha Dar es Salaam mpaka Zanzibar kuna mikondo ya maji na maporomoko.
Umeona sasa.
Halafu wao diaspora waliona hivyo, wakasema daraja la juu halikuchaguliwa kwa sababu bahari ya Hindi eneo lake lina kina kirefu. Unajua madaraja ya juu yanakuwa na nguzo. Kwa hiyo waliona ni kina kirefu. Daraja la kuelea limechaguliwa kwa sababu ujenzi wake ni rahisi na gharama zake ni nafuu na garanti yake ni zaidi ya miaka 100.
Mimi nililiona mimi lile.
Hawa ni wakati huo.
Mimi lile niliona lile kwenye ile picha sio la kuelea ile, la nguzo.
Lile ni la juu.
Hilo la nguzo. Wachina wana akili. Utupelekee kwenye daraja la kuelea sawa, ni wataalamu. Au so, hatuwezi kubishana na wataalamu kwa sababu wao wanajua.
Of course wamefanya research ndio maana wakaona hivi.
Lakini ukisikia daraja linaelea, unaweza usiingize gari humo.
Kwa nini? Kwani umeambiwa linaelea kama
Unaweza kukuta leo liko posta
Unajua la kuelea liko hivyo.
kwamba sasa jamani daraja sasa hivi liko Bagamoyo, inabidi muingilie Bagamoyo.
Iko hivyo.
Seki ndio tuletee.
La kuelea linakuwa, ngoja nikwambie madaraja ya kuelea yanavyokuwa. Yanakuwa ni concrete ambayo haina nguzo chini. Wana utaalamu wake wa kuijenga. Inajengwa barabara kabisa hii ya lami.
Ni China eh?
Lakini China ndio wanao utaalamu, ambayo inakuwa inaelea juu ya maji, lakini wao wanajua ni nini vinaifanya ielee.
China wanayo hiyo.
Haiwezi kumove wala maji yale hayawezi kulipiga likamove. Lakini linaelea.
Lakini halisogei.
Lakini halisogei. Ndio utaalamu huo.
Hawa China kuna vitu watakuja kutuletea.
Tuko huko.
Unajua leo.
Ndio hao tunajadili nao na serikali imesema najadili. Ni wataalamu hayo mambo.
Kwa sababu nimeona juzi wa China
Daraja kubwa.
wamemtengenezea mtu meno.
Meno gani?
Mtu alikuwa ni kibogoyo.
Kwani meno si kitu cha kawaida?
Sasa hivi ana meno 34.
Ya bandia mbona ipo kawaida tu sana.
Akajifanya eti kama naye anajiamini atafune kuku. Yaani jino likaingia, jina likaenda na kuku, lakini ni mfumo. Unajua zamani tulikuwa tunaamini wa China, yani kwamba vitu vyao ni feki kiasi kwamba hata gari la Kichina nilikuwa naona kama ukigongwa nalo, yani ukigongwa na gari la Kichina ni kama vile yani mnaweza mkaliegemea likabondeka bondeka.
Kwa sababu tumeshaaminishwa hivi.
Nenda kajibamize kwenye Yutong.
Sasa kwa kuhakikishia Wachina wako vizuri, mwaka 2018 ripoti Oktoba ina ripoti kwamba daraja refu zaidi duniani ambalo lina umbali wa kilomita 55 ambazo ni sawa na maili 34, kilomita 55, linalofahamika kama daraja la Hong Kong Zui Macau
Makao.
Makao.
limefunguliwa. Daraja hilo linapatikana katika mlango wa mto Pearl na linasifiwa kwa ufanisi mkubwa na limejengwa huko China. Ili hapo unaliona ni China.
Nimeliona.
Utapanda hilo. Hilo unapanda.
Hilo lina concrete.
Macau ni China eh?
Macau ni sehemu ni kama kisiwa au ni kama ni nchi nyingine ambayo
Sasa hili daraja iko ndani ya China.
iko ndani ya China. Ni kama Zanzibar.
Sasa hili daraja linaunganisha kisiwa cha Hong Kong na China kupitia Macau.
Yeah.
Unaona eh? Refu sana hili hapa kwa ndani.
That is very nice.
Kobi Adela bana, tutegemee daraja kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar.
Zanzibar, yes.
Unaenda Zanzibar na pikipiki.
Wewe.
Kama jinsi ambavyo mimi nitaenda Mbeya Jumatatu, naanza safari ya kuelekea Mbeya kwa kutumia bajaji.
Uzuri wa daraja hilo.
Sijui
Dereva nani kwanza? Nimekuuliza hukunijibu.
Ni wapo madereva ambao ni maprofessional kabisa ambao Yes, nimeamua kwenda na bajaji Mbeya ili kuhamasisha watu wamuunge mkono Mheshimiwa Tulia Ackson katika mbio zake za Tulia Marathon.
Bajaji hapa Mbeya? Upepo wote huo. Wewe huyo.
Yes, Tulia Marathon kiuhalisia amekuwa kila siku anapiga hatua. Sasa nyie najua ni waoga.
Kwa kweli kwa bajaji.
Sawa, na kwa sababu tunatakiwa twende wote.
Sasa kwa nini tusikimbie kwa sababu ni marathon.
Kwa sababu tunatakiwa twende wote. Mimi naumwa goti.
Sasa kukimbia tutamaliza wiki.
Si mambo ya kukimbia siyataki, naumwa goti. Kwa sababu nyie ni waoga na amesema twende wote. Nyie pandeni ndege, hamna shida. Mimi nitaenda na bajaji.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.